Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa msikilizaji wangu mahali popote unaponisikiliza, ninamshukuru Mungu kwa ajili ya hii neema aliyotukirimia. Ni siku mpya na ni siku ya ajabu sana Mungu ametutendea. Tulilala, leo ametuachilia uzima ndani yetu na tumeweza kuamka tena. Nikukaribishe mtu wa Mungu mahali popote ulipo katika nuru ya siku ambayo inapatikana katika kitabu cha Isaya sura ya 30 kuanzia mstari wa kwanza. Isaya 30 mstari wa kwanza na mpaka wa tatu. Neno la Mungu inasema, ole wa watoto waasi, asema Bwana, watakao mashauri lakini hawayataki kwangu mimi, wajifunikao kifuniko lakini si cha roho yangu, wapate kugeuza dhambi juu ya dhambi, waenda kuteremkia Misri, wala hawakuniuliza, hawakuuliza vinywani mwangu, ili wajitie nguvu kwa nguvu ya Farao na kutumaini kivuli cha Misri. Basi nguvu za Farao zitakuwa aibu yenu, na kutumaini kivuli cha Misri kutakuwa kufadhaika kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema, ole wa watoto waasi, asema Bwana, watakao mashauri lakini hawayataki kwangu mimi, wajifunikao kifuniko lakini si kwa roho yangu, wapate kugeuza dhambi juu ya dhambi, waendao kuteremkia Misri, wala hawakuuliza vinywani mwangu, ili wajitie nguvu kwa nguvu za Farao na kutumainia kivuli cha Misri. Basi kwa nguvu za Farao zitakuwa aibu yenu, na kutumaini kivuli cha Misri kutakuwa kufadhaika kwenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, mtu wa Mungu. Neno hili ambalo limekuja kwetu asubuhi ya leo ni nini nachotamani asubuhi ya leo tupate kukitazama katika maneno haya? Anasema, wajifunikao kifuniko lakini si kwa roho yangu. Ninachotamani asubuhi ya leo twende kushughulikia kila aina ya kifuniko ambacho si cha Mungu. Anasema, wajifunikao kifuniko lakini si kwa roho yangu mimi, asema Bwana. Wanajifunika kifuniko kwa nguvu za Misri, na maana kwa nguvu za kishirikina, kwa nguvu za wachawi. Ina maana wajifunikao. Sasa hawa walijifunika, lakini unaweza ukafunikwa. Biashara yako inaweza ikafunikwa, jina lako linaweza likafunikwa, ofisi yako inaweza ikafunikwa, fahamu za watoto zinaweza kufunikwa, sura yako inaweza ikafunikwa. Ndio maana unaweza ukajikuta mtu anasema nilipeleka barua siku nyingi ofisi fulani, lakini walisema wataniita mpaka leo. Sikiliza, nini kimepelekea? Si kwamba huna sifa za kufaa kuwepo pale, lakini ile barua yako ilifunikwa, haionekani. Ndio maana mara nyingi utasikiaga tukishaomba mtu anasema yani siku hiyo hiyo wameniita. Ni nini kimetokea? Kifuniko kimeondolewa kwa sababu hiyo barua haikuwa mbali, ilikuwepo tu hapo hapo, ila haionekani kwa sababu imefunikwa. Utajikuta biashara inabadilishwa, yani inafunikwa, haionekani tena. Kwa nini? Kazi ya kifuniko ni nini? Ni ili mtu ushindwe kuona kama unavyotakiwa kuona. Mtu akinifunika sura yangu siwezi kuona ambavyo nilitakiwa kuviona. Kwa hiyo ukifunikwa fahamu, mtoto haelewi tena. Kifunikwa sura, yani walivyotakiwa wanaokutazama hawatakuona kama ambavyo ulitakiwa kuonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mwingine kifuniko kinafanya nini? Ni ili asionekane mtu, yani mtu asionekane, duka lako lisionekane. Ndio kazi ya kifuniko hicho ambacho si cha roho ya Bwana, ili usionekane, hiyo biashara isionekane, mme wako asikuone. Vifuniko vinakuja vinafunikwa ili hicho kifuniko, ili kukubadilishia muonekano. Nikikufunika mtu hatojua kwamba huyu ni fulani, na maana umebadilika sivyo ulivyotakiwa kuonekana. Kwa hiyo kama kuna kifuniko ambacho si cha Roho wa Mungu juu yako, hicho kifuniko kikapasuliwe na kuondolewa, kilichowekwa juu ya biashara, kilichowekwa juu ya jina lako, kilichowekwa mahali popote, hicho kifuniko kikaondolewe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu. Kwa hiyo tutakwenda mbele za Mungu, tutakwenda kuondoa kila kifuniko, kinapasuliwa, kinaondolewa. Wamekufunika na nini? Wamekufunika wapi? Mwingine amefunikwa na magonjwa, Wewe kabisa ulitakiwa kuwa na afya njema, lakini mpaka tunakufahamu kwa jina la ugonjwa fulani. Hicho ni kifuniko ambacho umefunikwa nacho. Unavyoonekana sivyo ulivyotakiwa kuonekana. Mabinti wakati mwingine mtu mwingine anazeeka. Najiuliza kwa nini? Yaani huyu binti mbona yuko vizuri, mbona yuko hivi, kwa nini haolewi? Wewe unamuona binti, lakini aliyetakiwa kuja kumuoa akimtazama anamuona kama chui, anamuona kama bibi fulani hivi, mzee fulani. Kwa hiyo hivyo ni vifuniko ambavyo vinafunika, ambavyo vimefunikwa. Mahali ambapo wamefunikwa tusionekane kama ambavyo tulitakiwa kuonekana, tunaenda vitu vyetu vikafunuliwe kwa jina la Yesu Kristo. Vinafunuliwa na kuondolewa kabisa vifuniko vyote. Waliotubadilishia muonekano, waliofunika ili vipawa, karama, uwezo tulio nao, sifa nzuri za vitu tulivyo navyo visionekane, vinaenda kuondolewa katika jina la Yesu. Au wametufunika ili tushindwe kuona ambavyo tulitakiwa kuviona. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kitu cha kwanza, mtu wa Mungu, utakwenda mbele za Mungu. Mshukuru Mungu kwa neema na fadhili zake, kwa namna ambavyo amekuwa mwema na mwaminifu sana kwetu. Ametukirimia uzima, ametupa siku nyingine nzuri ya baraka. Baada ya hapo, omba toba. Ukimaliza kuomba toba na rehema, tumepungukiwa kabisa sisi na utukufu wa Mungu. Mwambie Mungu aturehemu. Baada ya toba, nenda mbele za Mungu, omba Roho Mtakatifu. Mwambie Roho Mtakatifu atusaidie, ni siku nyingine tena, hatuwezi kwenda kama kawaida, hatujui kilichopo katikati ya hii siku na wala hatuwezi kuomba sisi ipasavyo. Omba Roho Mtakatifu awe juu yetu. Baada ya hapo, ipange siku yako. Anasema, je, umeiamuru siku yako tangu siku yako ilivyoanza? Umeiamuru ili ipate kushika miisho ya nchi, ili waovu wakung'utwe mbali nayo. Ipange siku yako ili waovu wakung'utwe mbali nayo. Haleluya. Basi twende mbele za Mungu. Mfalme mwema, Mungu uliye hai, Mungu mwaminifu, Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, takatifu Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na nchi zimejawa na utukufu wako. Liinuliwe na kutukuzwa mno jina lako, maana ni jina pekee tulilopewa litupasalo kuokolewa kwalo. Na katika jina hilo sisi tunakwenda, tunaishi na kuwa na uhai wetu. Jina lako ni uzima, jina lako ni wokovu, jina lako ni ulinzi, jina lako ni ngome imara, wenye haki wakilikimbilia wanakuwa salama. Jina lako ni kuu sana, liko juu ya vyote. Yako majina mengi walikuwepo wenye sifa, lakini hawako tena. Lakini ninachojua wewe niko ambaye niko huko mpaka sasa na utakuwepo milele yote. Ninakushukuru Mungu wa mbingu na nchi, Mungu mwaminifu, mfalme mwema, Baba mtakatifu, Mungu mwenye nguvu. Asante kwa rehema zako, asante kwa fadhili zako, asante kwa uaminifu wako, asante kwa upendo wako, asante kwa rehema zako, asante kwa sababu unaweza, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Baba wa milele, Mungu wetu takatifu, Mungu mwenye nguvu, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, Baba wa rehema, Mungu wetu, ninakutukuza e Bwana. Asante kwa sababu ya upendo mkuu, umetupenda upeo e Bwana, umetupenda e Bwana, umetupenda. Ndio maana umetukirimia tena siku ya leo, umetulinda usiku kucha, umetuepusha na mabaya na hatari zote. Jina lako liinuliwe na kutukuzwa. Asante kwa fadhili zako e Bwana. Tulipolala hatukujua nini kinachoendelea, lakini wewe Mungu umesema ulali wala usinzii kwa ajili yetu, na unajishughulisha sana na mambo yetu. Hakika tumeuona wema wako, tumeziona fadhili zako na matendo yako ni makuu. Jina lako litukuzwe, mfalme amani. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa kuwalinda watoto wetu, asante kwa kulinda nyumba zetu. Asante e Bwana, maana na tukijiwekea walinzi pasipo mkono wako si kitu. Tunalibariki jina lako takatifu. Pokea sifa Mungu mwenye enzi yote, pokea sifa Mungu mwaminifu, uinuliwe utukuzwe jemedari, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Baba mwema, Mungu wa milele, takatifu, Mungu wa Israeli, wewe uliye mwaminifu sana, ninakuazimisha mno mtakatifu, katika jina la Yesu. Asante kwa fadhili zako, asante kwa rehema zako. Kuamka Kwetu ni wewe, kulala kwetu ni wewe Baba, ni wewe, ni wewe, ni wewe. Hatuwezi kujisifu kwa kitu chochote, tunajua ni wewe Bwana. Umeruhusu pumzi yako iwemo ndani mwetu. Ungeweza kunyamaza Baba, tusingeliamka, lakini ile kwamba tumepata neema ni wewe Bwana umetuamsha. Pokea sifa jemedari, pokea sifa Mungu mwenye enzi, pokea sifa mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi. Ni wewe peke yako wa kuinuliwa, ni wewe wa kuabudiwa katika jina la Yesu. Ninakushukuru mtakatifu kwa wema na fadhili zako. Asante kwa rehema zako. Asante Mungu tupendaye katika jina la Yesu. Nakuja mbele zako kwa damu ya Yesu. Ninaomba toba, naomba rehema mahali popote e Bwana nilipoenda kinyume na mapenzi yako katika kuwaza, kunena na kutenda, hata kuto kutimiza wajibu. Ninakusihi Bwana wa majeshi, Mfalme wa falme, Baba mwema, kwa damu ya Yesu Kristo ninatubu na kuomba msamaha. Baba utusamee, Baba uturehemu, Baba ututakase kwa damu ya mwana kondoo. Umesema mwenyewe Baba, watu wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Ni kweli Bwana, tumekutenda dhambi wewe peke yako, tukastahili adhabu yako hapa duniani na hata milele. Lakini Mungu umetuahidi neema na rehema pale tunapotubu, na ukatuambia tutubu na kurejea ili dhambi zetu zifutwe, zije nyakati mpya za kuburudishwa kwetu kwa kuwako kwako Bwana. Baba, ninakusihi kwa damu ya Yesu utusamee, ututakase, utuoshe kwa damu yako e Bwana. Tunarejea kwako tena asubuhi ya leo, tunakuja kwako Mungu, geuza miili, roho na nia zetu, ukageuze nafsi zetu e Bwana, ukatugeuze wewe, tubaki kwako katika jina la Yesu, kwa kuwa umesema sikio lako si zito hata lisiweze kusikia, na mkono wako si mfupi hata usiweze kuokoa. Maovu yetu ndiyo yametufarakanisha na uso wako. Ninasihi kwa damu yako ya thamani, chochote kilichotutenga na uso wako, ninasihi damu yako ya upatanisho ikatupatanishe e Bwana, maana imeandikwa umeweka damu yako juu ya madhabahu kwa ajili ya upatanisho. Hiyo damu yako ya upatanisho ikatupatanishe kwa upya tena, tukapate kibali tena machoni pako. Ninaomba toba na rehema kwa ajili yangu, kwa ajili ya mume wangu na watoto wangu. Ninatubu kwa ajili ya watu wa nyumbani mwangu. Ninaomba rehema e Bwana. Baba, ninatubu kwa ajili ya msikilizaji huyu, yeye na nyumba yake na watu wake na kila alicho nacho. Baba, chochote kilichokutenga naye, damu yako ya upatanisho ikawapatanishe tena kwa jina la Yesu, maana imeandikwa, ungamanieni dhambi zenu ninyi kwa ninyi ili mpate kuponywa. Baba, umesema unatafuta mtu miongoni mwao atakayesimama mahali palipobomoka. Mungu, nasimama mbele zako kwa damu ya Yesu. Ninakusihi ukatupatanishe na wewe kwa upya, ukatupatanishe Bwana. Ninatubu kwa ajili ya taifa langu Tanzania. Baba, ukafanyike upatanisho kwetu, damu ya Yesu ikatupatanishe tena. Ninatubu kwa ajili ya kanisa lako Mungu uliolinunua kwa damu yako ya thamani. Ninakusihi Bwana ukatupatanishe tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba mwema, Mungu mtakatifu, ninakusihi katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu, ukatupatanishe tena, ukatusaidie mfalme amani, ukatusaidie Roho Mtakatifu, ukatusaidie Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa kuturehemu, asante kwa kutusamehe, asante kwa sababu umetuahidi hiyo neema na rehema pale tunapotubu, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Baba wa rehema, Mungu wetu, katika jina la Yesu niko mbele zako e Bwana kwa moyo wa shukrani. Sante kwa kutusamehe, sante kwa kutukubali, sante e Bwana katika jina la Yesu. Karibu Roho Mtakatifu, karibu uwe nasi, karibu tusaidie, karibu tufundishe, karibu tuelekeze, karibu tuongoze, karibu uwe nasi, karibu Roho Mtakatifu, karibu na nguvu zako, karibu tusaidie kuomba, karibu uwe nasi siku nzima ya leo. Sisi hatujui e Bwana, hii njia hatujawahi kuiendea, ni siku mpya ulioifanya wewe. Nasi tutafurahi na kushangilia. Ili tufurahi na kushangilia, tunakuhitaji wewe na nguvu zako. Ndio maana umetuambia tukutake wewe na nguvu zako na tuutafute uso wako siku zote. Tunakuhitaji Bwana na nguvu zako, tunakuhitaji Roho Mtakatifu. Tunaomba hekima yako, maarifa yako. Tunaomba e Bwana ukatuzingire kwa utukufu wako katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo mtakatifu. Mungu wetu na Baba yetu, niko mbele zako e Bwana. Asante kwa sababu wewe ni Mungu, uko nasi. Ninakuja mbele zako kwa damu ya Yesu. Ninasimama katika lango la siku ya leo. Ni siku mpya e Bwana ulioifanya. Chochote ambacho kimefanyika kinyume na kusudio lako juu ya maisha yetu, tulipolala, ambapo tulikuwa tumelala, chochote ambacho kuzimu imekiachilia kwa damu ya mwana kondoo, maana imeandikwa, vaeni silaha zote za Mungu ili muweze kushindana siku ya uovu. Baba, katika jina la Yesu, uovu wowote uliopangwa, uliokusudiwa, ulioratibishwa kwenye ulimwengu wa roho, ili kuachilia uovu, ili kuachilia madhara, ili kuleta ajali, ili kuleta misiba, ili kuleta magonjwa, ili kuleta uharibifu, ili kuleta hasara kwenye biashara zetu, ili kuleta magomvi kwenye nyumba zetu, ili kuleta umaskini, ili kuwasababisha watoto wetu kushindwa, kwa damu ya Yesu. Huo uovu unapanguliwa kwa damu ya mwana kondoo. Baba Mungu mtakatifu mfalme, kwa kuwa imeandikwa, ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Baba wa rehema, katika jina la Yesu, ninakwenda kwenye ulimwengu wa roho, mahali popote uovu ulikofanyika, kwenye hizo madhabahu, kwenye hivyo vilinge, mahali walikokaa, mahali waliko tendea hayo huo uharibifu, kwa damu ya mwana kondoo, uovu wowote ulioachiliwa na kwenda kwenye ulimwengu wa roho, na pangua uovu wote, ninauharibu kabisa kwa jina la Yesu. Shauri lolote walioshauriana, manuizo walionuiza, neno lolote lililotamkwa kwa ajili yetu, kwa damu ya Yesu, maana imeandikwa, maneno niwaambiayo ni roho tena ni uzima. Baba, neno lolote lililotamkwa inaweza likawa limetamkwa ni roho tena ni mauti, na pangua kwa damu ya Yesu. Ninaharibu agenda zao, ninaharibu mashauri yao, chochote kilichoachiliwa kwenye malango yetu, kwenye nyumba zetu, kwenye ndoa zetu, kwenye biashara zetu, ninakwenda kwa damu ya Yesu juu ya watoto wetu, kwenye akili zao, maofisini kwetu, kwenye biashara, kwa damu ya mwana kondoo. Mungu uliye hai, mfalme amani, ninapangua kwenye ulimwengu wa roho chochote kilichopangwa, nina kwenda mahali walikokaa, walioshirikiana, waliotamka, kwa damu ya Yesu, aliyetuma, aliyefanya, kwa damu ya Yesu wanapigwa kwa jina la Yesu Kristo. Baba, umesema kushindana kwetu sisi juu ya damu na nyama, kwa damu ya mwana kondoo. Yeyote aliyefanya uovu, aliyefanya mabaya, aliyetega mitego kwa ajili ya kazi zetu, kwa ajili ya biashara, kwa damu ya Yesu ninaharibu kwa jina la Yesu. Umesema tumeiamuru siku yetu toka siku yake ilipoanza, Mungu, ili ipate kushika miisho ya nchi, ili waovu wakung'utwe nayo. Kila waovu waliopangwa, waliojishikamanisha kwenye siku yetu, kwa damu ya mwana kondoo, yeyote aliye kinyume na Mungu aliye hai juu yangu, tunajitenga kwa jina Yesu. Na watenga watoto wangu, maana umesema tokeni kati yao mkatengwe nao. Ninawatenga na watoto wangu, na mtenga mme wangu, na watenga wasikilizaji hao na yeyote aliye kinyume nao, kwa damu ya Yesu, kwa kuwa imeandikwa, kati ya watu wangu wameonekana watu waovu, hao wanatega mitego na kuwanasa kwa damu ya Yesu. Hao watu waovu ambao kuzimu imewainua, imefadhili, imetuwekea walinzi wa kipepo. Oh, hao manyapara wanapigwa kwa jina Yesu. Hao wanaosimamia nyumba zetu, wanaosimamia kazi, wanaosimamia afya, wanaosimamia biashara, waliokusudia kuleta magonjwa, kuleta umaskini, kuleta mateso kwenye familia zetu, kwa damu ya mwana kondoo wanaharibiwa na kuondolewa, wanaharibiwa na kuondolewa. Na kamata asubuhi, na ikamata mchana, na kamata jioni, na kamata usiku, kwa damu ya Yesu. Chochote kilichoachiliwa, chochote kilichoamliwa, kwa damu ya Yesu. Mashtaka yote kwenye ulimwengu wa roho ninayapangua kwa damu ya Yesu. Kila mpango, amri yoyote iliyoamriwa, ndipo Farao akatoa amri kwa manyampara na wasimamizi akawaambia, oh, waondoleeni hizo nyasi kwa damu ya mwana kondoo, ila tofali walizokuwa wakileta walete zile zile kwa jina la Yesu. Hiyo amri iliyotoka ili kusababisha hasara, kuondoa haki zetu, kutupinga, kwa damu ya mwana kondoo ninavuruga kwa jina la Yesu. Ninaharibu kila njama iliyopangwa kwa siri juu ya maisha yetu, juu ya watoto wetu, kwa jina la Yesu. Hao watesi wetu waliosimama, maana imeandikwa, mna hila nyingi moyoni mwa mtu, bali shauri la Bwana ndio itakalosimama, kwa damu ya Yesu Kristo. Hila yoyote juu ya maisha yetu, kwenye familia zetu, kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu. Wanaotuchukia, wasiotupenda, kwa damu ya mwana kondoo, hao wasimamizi, maadui zetu, maana imeandikwa, walipolala akaja adui yao akapanda magugu, kwa jina la Yesu. Huyo adui wa nyumba yangu, adui wa kazi yangu, adui wa biashara, adui wa huo utumishi wangu, kwa jina la Yesu, adui wa mama yule na baba yule, adui wa hiyo elimu ya huyo mtoto, katika jina la Yesu Kristo, huyo adui anapigwa. Ama ni alikuwa ni adui wa Wayahudi, alipoandika alifanya mikakati ya Wayahudi kuuliwa, kwa damu ya mwana kondoo. Yeyote aliyekaa katengeneza madhara, huyo adui yetu aliyechokipanda, amepanda misiba, amepanda mauti, amepanda uharibifu, amepanda Hasara, amepanda magomvi kwenye nyumba zetu kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu. Kila mitego iliyotegwa ili ikatunase, inase watoto wetu, inase mume wangu, inase waume, inase wanawake, kwa damu ya Yesu ninaondoa katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Baba, katika jina la Yesu, kila kinachozuia maendeleo yetu kinaondolewa kwa damu ya Yesu, maana kimewekwa na watesi na wasimamizi wa giza, kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu. Yeyote aliyewekwa kwenye malango ya nyumba zetu, yeyote ambaye ameletwa ili kufuatilia hatima zetu, tunajitenga kwa jina la Yesu Kristo. Yeyote ambaye amefuatana na watoto wetu, lakini lengo ameletwa, amepata taarifa kutoka kuzimu, ana maelekezo kutoka kuzimu kwa lengo la kuharibu hatima ya watoto wetu, kwa ajili ya kuharibu ndoa zetu, kwa ajili ya kuharibu hiyo ofisi, Baba, kwa jina la Yesu tunajitenga naye, maana mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Kwa damu ya Yesu na watenga watoto wangu, na watenga kwenye ulimwengu wa roho. Watoto wetu wanatengwa na marafiki wabaya kwa damu ya mwana kondoo, tunawatenga kwenye ulimwengu wa roho. Na pangua kila mawazo mabaya wanaotupangia, wanaotuwazia watesi katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Baba, katika jina la Yesu, chochote ambacho kimepangwa, chochote ambacho kimekusudiwa, ninakiharibu kabisa kwenye ulimwengu wa roho, ninakiharibu katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Baba, imeandikwa utatutoa katika saa ya kuharibiwa. Baba, katika jina la Yesu, hiyo saa iliyopangwa, muda uliopangiwa katika jina la Yesu, ili watunase watukamate katika jina la Yesu. Mungu mtakatifu mfalme, ninapangua hiyo saa, inaharibiwa kwa jina la Yesu, inaharibiwa kwa jina la Yesu, inaharibiwa kwa jina la Yesu. Mungu uliye hai, kila kifuniko ambacho wamefunika, ninakwenda kwenye ulimwengu wa roho, mahali walikofunika, wamefunika majina yetu, wamefunika biashara zetu, wamefunika CV zetu, wamefunika huduma zetu, wamefunika majina yetu, wamefunika fahamu za watoto wetu, wala hawaelewi tena darasani, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Maana umesema wako wanaojifunika kifuniko lakini si kwa roho wako. Katika jina la Yesu, wanapata nguvu kutoka Misri, wanatumia nguvu za giza. Kila kifuniko cha kipepo, kila kifuniko cha kichawi, katika jina la Yesu, kilichofunika maisha yetu, kilichofunika kazi zetu, kilichofunika biashara zetu, Baba, asubuhi ya leo ninapasua hicho kifuniko katika jina la Yesu. Kilichofunika, kilichotufunika, walichotufunika nacho kwenye ulimwengu wa roho, kwa damu ya Yesu Kristo, macho yetu yatiwe nuru, macho yetu yatiwe nuru. Mahali walikotufunika hatuoni tena, kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu, maana kazi ya kifuniko ni ili tushindwe kuona sawasawa kama tulivyokuwa tukiona. Kwa damu ya Yesu ninavua hicho kifuniko, ninaondoa hicho kifuniko, ninaondoa hicho kifuniko juu ya mama yule, juu ya baba yule, ninaondoa hicho kifuniko juu ya huyo binti katika jina la Yesu. Ninapasua hicho kifuniko, ninakiondoa hicho kifuniko cha kishetani, cha kipepo walichomfunika nacho waganga, wachawi, washirikina, wenye hila, watuchukiao, wasiotupenda, kwa damu ya mwana kondoo. Na maelekezo ya hicho kifuniko inapasuliwa na kuondolewa katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Waliofunika barua za maombi yetu, waliofunika CV zetu, waliofunika vipawa, waliofunika huduma zetu, waliofunika kwa jina la Yesu, hivyo vifuniko na pangua na pasua kwa jina la Yesu, na kwenda kwenye ulimwengu wa roho na pasua kila kifuniko kilichofunika hatima zetu, kilichofunika biashara zetu, kilichofunika kwa jina la Yesu, hilo giza lililotiwa juu yetu ili tusionekane. Baba, kwa jina la Yesu, imeandikwa nuru inang'aa gizani, wala giza halitaweza. Katika jina la Yesu ninapasua hicho kifuniko, ninapasua hicho kifuniko kwa damu ya Yesu Kristo, walichotufunika nacho ili tusionekane, biashara zetu zisionekane, elimu yetu isionekane, vyote tulivyo navyo visionekane, kibali chetu kisionekane, sura zetu zisionekane, vipawa na karama visionekane. Napasua kwenye ulimwengu wa roho, napasua hivyo vifuniko, vinapasuliwa na kuondolewa katika jina la Yesu, vinapasuliwa kwa damu ya Yesu, vinapasuliwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Mungu uliye hai, chochote ambacho kimetufunika kinapasuliwa na kuondolewa kwa damu ya mwana kondoo. Hicho kifuniko walichotufunika kikabadilisha muonekano wetu, kikabadilisha muonekano wa biashara. Kuna mwingine anauza, wanaonekana amefungua duka la nguo, lakini watu wanaona vifaa vya umeme. Ni kwa sababu ya hicho kifuniko kinapasuliwa leo. Tunakwenda kwenye ulimwengu wa roho, kwenye hizo CV Walizozituma kwa damu ya Yesu, kifuniko kinapasuliwa, kinaondolewa kwa jina la Yesu. Ninakwenda kwenye hayo matokeo ambayo wamefunika, na pasua kwa jina la Yesu kifuniko, na pasua hicho kifuniko kwenye roho kilichofunika majina yetu, kilichosaulisha na kumbukumbu zetu, ikasababisha watu wasitukumbuke tena wala wasituone, biashara zetu zisionekane, kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu. Kinachobadilisha muonekano wetu, kilichobadilisha CV zetu, kwa damu ya mwana kondoo, na pasua kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Mungu umesema kuta zetu zitakuwa wokovu na malango yetu yatakuwa sifa. Hivyo vifuniko vimetubadilishia sifa kwa damu ya Yesu Kristo, kwenye lango la elimu zetu, kwenye malango ya biashara, kwenye malango ya ndoa, kwenye malango ya kazi, kwenye malango e Bwana ya utumishi, vifuniko vyote vinapasuliwa, vinaondolewa kwa jina la Yesu. Vifuniko vyote vinaharibiwa kwa damu ya Yesu Kristo. Kila kifuniko pasuka kwa jina la Yesu, pasuka kwa jina la Yesu, toka, achia kwa jina Yesu, na kwenda kwenye ulimwengu wa roho. Wanapigwa na mikono yao hao waliotufunika, wanapigwa kwa jina Yesu, na hayo maelekezo waliopewa na waganga wa kienyeji, waliopewa kwa damu ya Yesu, yanaharibiwa kwa jina Yesu, na wale waliotupeleka huko kwa jina la Yesu Kristo na mikakati yao ninavuruga kabisa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninapangua njama zote walizotukusudia katika jina la Yesu. Mungu uliye hai, ninapindua mashauri yao, ninapindua mashauri yao, ninapindua agenda zao kwa damu ya mwana kondoo. Mungu uliye hai, chochote kilichopita kupitia ndoto wakati tumelala, waliotuvizia kwa damu ya Yesu, kifuniko walichotufunika nacho kupitia ndoto, waliotutafuta kwenye ulimwengu wa roho, wanaotuwinda kwenye ulimwengu wa roho, kwa damu ya mwana kondoo, chochote ambacho kuzimu inatutafuta nacho kwa damu ya mwana kondoo, ninakwenda kwenye ulimwengu wa roho, chochote kilichopita, wao wanaotuwinda Baba wakawindwe wao, hao waviziao wakaviziwe wao, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu. Mungu mtakatifu Baba yetu, katika jina la Yesu, kila kifuniko juu ya sura zetu, juu ya huduma, juu ya kazi, juu ya biashara, juu ya vipawa, juu ya uwezo tulio nao, vinapasuliwa na kuondolewa kabisa katika jina la Yesu Kristo. Baba mtakatifu Mungu wetu, ukatufunike kwa utukufu wako wewe, ukatufunike Baba, funika fahamu za watoto wetu, funika ndoa zetu, funika biashara zetu, funika Baba maisha yetu kwa utukufu wa jina lako Yesu, katika jina la Yesu uliye hai. Baba mtakatifu, asante kwa rehema zako, asante kwa fadhili zako, asante maana wewe ni Mungu tupendaa. Uweza na nguvu na mamlaka ni vya kwako, katika jina la Yesu. Ninakusihi Bwana ukatusaidie katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Baba, nafungua malango yangu siku ya leo e Bwana, yanafunguliwa kwa jina la Yesu. Nafungulia lango la wateja kwenye hiyo biashara, nafungulia lango la kibali Mungu mtakatifu huko ofisini, kwenye huduma zetu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Naachilia damu ya Yesu kwenye sifa zetu, zikaondoe kila uchafu mahali tulikochafuliwa, mabaya yote yakaondolewe kwa damu ya mwana kondoo. Napangua kila sadaka zilizotolewa kwa ajili ya kutukamata na kutufunga kwenye ulimwengu wa roho. Hizo sadaka zinaharibiwa kwa damu ya Yesu. Madhabahu zote ambazo zilipelekewa na majina yetu, wakatutaja huko, wakatufunga na manuizo yao yanaharibiwa, na hizo madhabahu zinabomolewa, makuhani wake wanapigwa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu. Chochote cha kwetu kilichoshikiliwa kwenye ulimwengu wa roho kinaachiliwa kwa damu ya Yesu, kinaachiliwa kwa damu ya Yesu. Kila aliyeshikilia heshima zetu, utajiri wetu, kibali chetu, sifa zetu, anaachia kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Sifa zetu zinaachiliwa kwa damu ya mwana kondoo. Ninaondoa ukiwa katika malango yetu, naondoa ukaufu, naondoa utupu, naliondoa giza, natamka nuru juu ya majina yetu, juu ya biashara. Mungu mtakatifu, maofisini kwetu, kwenye sifa zetu, kwenye vipawa vyetu, natamka nuru, nuru yako ikaangaze. Uharibifu unaondolewa kwa jina la Yesu, uharibifu unaondolewa kwa damu ya mwana kondoo. Narudisha sifa zetu zilizoharibiwa, narudisha hizo sifa zilizoharibiwa Zilizokuwa zimefunikwa zionekane. Baba, ninarudisha katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Baba mtakatifu, mfalme, kila mfumo kwenye ulimwengu wa roho unaofanya vita juu ya maisha yetu na upangua katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Baba mwenye nguvu, mtakatifu, ninakusihi katika jina la Yesu ukasimame nasi utusaidie. Ni siku nyingine ya ajabu uliyoifanya. Ninakusihi Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, ukaonekane, ukadhihirike, maana umesema mtadhibitika katika haki, mtakuwa mbali na kuonewa. Roho ya kuonewa toka, tuachie katika jina Yesu. Achia maisha yetu, achia hatua zetu, achia njia zetu kwa jina la Yesu. Baba mwema, mfalme amani, najiweka mikononi mwako nikiwaombea na wanaosafiri asubuhi ya leo, nikiwaombea ulinzi wako, walinde, watunze, wapiganie, washindie vita na mabaya yote katika jina la Yesu. Watoto wetu e Bwana, wanaoenda mashuleni, waepushe na kila hila za mitego ya shetani, kila njama za uovu inabatilishwa kwa damu ya Yesu. Nasimama kwenye malango ya shule na mwaga damu ya Yesu kwenye njia zao, kwenye vyakula wanavyokula, kwenye maji wanayokunywa, kwenye madawati yao, kwenye vyoo, na nyunyiza damu ya Yesu, nikiwaombea na walimu, achilia hekima, maarifa na ufunuo juu yao, ili watoto wetu wakapate kufundishwa katika njia iliyo sawasawa katika jina la Yesu. Mitego yote iliyotegwa inateguliwa kwa damu ya Yesu, inateguliwa na kuharibiwa kabisa. Watoto wetu watakuwa salama katika jina la Yesu. Umesema watoto wetu watafundishwa na wewe na amani yao itakuwa nyingi. Wape amani e Bwana, walinde, wahekimishe. Ninawatenga na kila tabia mbaya kwenye ulimwengu wa roho kwa damu ya Yesu. Baba, asante kwa sababu utawatunza, na achilia damu ya Yesu juu ya vipawa na uwekezaji wako ndani yao. Adui asiharibu wala asiibe katika jina la Yesu. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu, wagonjwa mahospitalini tunawaleta kwako, tunaomba neema yako na nguvu zako Baba, uwe pamoja nao ukawaponye, maana imeandikwa kwa kupigwa kwako sisi tumepona. Baba, ukawaponye na kuwahurumia, rejesha afya zao e Bwana. Napita kwenye wodi ya wanaume na nyunyiza damu ya Yesu kwenye vitanda vyote. Napita kwenye wodi ya wanawake na nyunyiza damu ya Yesu kwenye vitanda vyao. Wodi ya watoto na nyunyiza damu ya Yesu kwenye vitanda vyao. Damu ya Yesu Kristo ikapite kwa wodi ya wanawake wajawazito. Napeleka damu ya Yesu, ninapangua kila roho ya mauti, ninaipinga kila ila za shetani, hizo kamba za mauti zilizowafunga na kata kwa mamlaka ya jina Yesu, maana amesema kamba yangu imeangukia mahali pazuri na mahali pema, nami imepata urithi mzuri. Kwa damu ya Yesu hakuna mauti. Huyo mama ananyanyuka na kunyonyesha mtoto wake. Wewe ni Mungu uletaye wana karibu, huwezi kulifunga tumbo. Ni wewe uzalishaye, wewe ni Mungu uzalishaye. Hao wamama wakajifungue salama. Napinga hiyo roho ya pressure, hiyo roho ya pressure, hicho kifafa kwa damu ya Yesu Kristo, kuishiwa damu kwa damu ya Yesu. Napinga hayo mapepo yaliyosimamia hilo agano, linavunjika kwa mamlaka ya jina la Yesu kwenye ulimwengu wa roho. Ninakata hizo kamba zilizoshikilia njia ya uzazi isifunguke, ninakata kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninakata kabisa kwa damu ya Yesu. Mungu uliye hai, ninakutukuza kwa sababu wewe ni mwema na fadhili zako ni za milele. Asante kwa ajili ya wazalisha na nyunyiza damu ya Yesu kwenye mikono yao inayopokea watoto, kwenye vinywa vyao na macho yao. Shetani sikia, hautawatumia kupanda uovu wala uharibifu ndani yao, hautaiba chochote ndani mwa watoto kwa damu ya mwana kondoo. Asante Mungu kwa sababu ni Mungu unayetuwazia mema, na wamama wale wananyanyuka na watoto wao katika jina la Yesu. Ninakusihi Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, ukapite katika ardhi ya Tanzania e Bwana, damu yako ya thamani ikapite kwenye mikoa, kwenye wilaya, kwenye tarafa, vitongoji, vijiji na kaya, na katika marango ya mitaa yetu e Bwana, ikasikike sauti ya furaha, sauti ya shukrani, sauti ya watu wanaoshangilia utukufu wako. Tunakataa roho za mauti na misiba, tunakataa umwagikaji damu kwenye ardhi ya Tanzania. Baba, tunaomba toba mahali ambapo ziko damu zinalia. Mungu, ninakusihi kwa damu yako turehemu na utusamee juu ya laana, maana damu ikimwagika laana inaachiliwa kwenye ardhi. Mungu, ninakusihi kwa damu ya Yesu Kristo ukafute na kutuondolea kila kelele zinazopigwa kwenye ardhi kwa sababu ya hizo damu zilizomwagika. Ninakusihi Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, ukajidhihirishe wewe mwenyewe, ukatutetee Bwana, ukatuponye wa Tanzania kwenye mipaka yetu, tuondolee magonjwa, tuondolee uharibifu. Tetea viongozi uliowaweka wakaweze kusimama katika agano lako katika jina la Yesu. Mungu uliye hai, mfalme amani, Ninakusihi katika jina la Yesu, ukatusaidia Watanzania, ukatupe amani. Baba, wewe ukawe ni Mungu kwetu, wewe ukawe ni mtawala wetu, ukawe ni mtunga sheria za nchi ya Tanzania, ukawe ni mwamuzi wetu, maana najua wewe ni Mungu wa haki, katika jina la Yesu Kristo. Heri taifa ambalo Bwana amekuwa Mungu kwao, ukawe Bwana kwa Watanzania, e Bwana, kwa damu ya Yesu. Naomba neema ya wokovu juu ya uso wa nchi ya Tanzania, naomba neema ya wokovu kwa Watanzania, maana umesema ile neema iwaokoayo wanadamu imefunuliwa, naye wafundisha kuukataa ubaya katika jina la Yesu. Ukatufundishe kuukataa ubaya kwa damu ya Yesu. Tupe kushinda na kusimama katika kusudio lako katika jina la Yesu. Ndipo nalisogeza kanisa lako e Bwana, nikiwaleta wachungaji, wainjilisti, mitume, walimu, manabii, Mungu mfalme amani, na watendakazi wote, maaskofu, mapadri, wale wanaosimamia kweli yako, wanaotamani kuona mwili wako Kristo ukijengwa, wape neema ya ujasiri e Bwana, wajalie ujasiri wa kunena neno lako kwa ujasiri wote. Ninakataa kila hila na hofu za mashaka mbalimbali ambao kuzimu inawatisha nayo, napangua kwa jina la Yesu. Watie nguvu e Bwana, wapate kusimama katika kusudio lako kwa damu ya Yesu. Wapiganie kila aina ya vita Baba, tusaidie kanisa lako lipate kusimama, kanisa lisiwe maficho ya uovu kwa damu ya mwana kondoo, bali kanisa likasimame na kueneza utukufu wako, ili bendera yako ikapate kudhihirika katika jina la Yesu Kristo. Asante maana kwa ajili ya imesema kwa njia ya kanisa ile hekima iliyo ya namna nyingi ijulikane. Oh, na wafalme Baba, na kusi tusaidie Bwana, ili tusizimie wala kuchoka njiani, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu uliye hai, Baba wa milele, Mungu mtakatifu, ninakusihi katika jina la Yesu. Umesema utadhibitika katika haki, jidhihirishe na haki yako Tanzania katika jina la Yesu. Sante kwa uaminifu wako e Bwana, sante kwa ajili ya malango ya mitaa yetu. Tuondolee misiba, tuondolee magonjwa, tuondolee hatari, tuondolee wizi, tuondolee kila hila zote za shetani katika jina la Yesu. Sante Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, maana wewe peke yako ni mwema na fadhili zako ni za milele. Heshima na utukufu na nguvu vyote ni vya kwako e Bwana, katika jina la Yesu. Uinuliwe utukuzwe Kristo, uinuliwe utukuzwe e Bwana, uinuliwe utukuzwe, maana peke yako unaweza. Heshima na utukufu na nguvu vyote ni vya kwako. Tunaiweka siku yetu mikononi mwako, tulinde tunapotoka, tulinde kazini Baba, katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu unayetutetea, ukatupiganie kila mahali tutakapokuwa, katika jina la Yesu. Baba, kwenye milango ya nyumba yetu tunafungua nyumba zetu kwa damu ya Yesu. Chochote kilichokusudiwa, kilichopangwa hakitatupata, maana umesema mabaya hayatatupata sisi, hayatawapata watoto wetu, hayatapata ndugu zetu wala jamaa zetu. Ninayapangua kwenye ulimwengu wa roho, mabaya yote yanaharibiwa, mashauri yao yanatenguliwa, ila zao zinavurugwa kwa damu ya mwana kondoo. Baba, katika jina la Yesu tunatamka ushindi, tunatamka ustawi, tunatamka amani, tunatamka habari njema zikasikike kwetu katika jina la Yesu Kristo. Mungu ulitamka ikawa, nasi tunatamka iwe nuru kwetu, iwe baraka, iwe afya, uwe ustawi, uwe kufanikiwa, kuwe kufaulu, kuwe kushinda. Habari njema zikasikike kwetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu, ni siku nyingine hatujawahi kwenda katika hii siku. Wewe Mungu uliyeifanya, achilia mashangilio, achilia furaha, leta habari mpya Baba, ukatupe ushuhuda katika vinywa vyetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sante Roho Mtakatifu, maana wewe ni mwema na unatupenda na unatuwazia mema. Heshima na utukufu na nguvu vyote ni vya kwako Baba. Tunajidhabihu kwako, maana kwako ndiko kuna tumaini na kwako ndiko kuna maficho. Baba, inua watu wako waliochoka na kukata tamaa. Umesema unamuinua mnyonge toka mavumbini. Inua Baba nafsi za watu waliochoka na kukata tamaa. Mungu, ukawainue, ukawaponye, ukawatie nguvu kwa jina la Yesu Kristo. Baba, wafungwa magerezani, Baba wewe ni mwaminifu, achilia neema ya toba ndani mwao ili wapate kutubu na kujuta, neema ya wokovu ikawafikirie huko katika jina la Yesu. Tunaombea wajane, yatima, wewe ndiye baba yao na ni mme wao, watie nguvu, wasimamishe ili macho yao yasiondoke kwako, wasichoke wala kukata tamaa katika jina la Yesu Kristo. Wewe ndiye Mungu unayetusaidia, tusaidie Baba kwa kila hatua na kila mahali tutakapokuwa. Heshima na utukufu na nguvu vyote ni vya kwako. Wewe ndiye Mungu tusaidia, wala hatuna Mungu mwingine, na ndio maana tunakuja kwako, na umesema kila ajaye kwako hutamtupa nje kamwe. Baba, usitutupe, nasi tumekukimbilia wewe katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Pokea sifa Mungu wetu, pokea sifa wewe mwaminifu.
maana unatupenda, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Asante Roho Mtakatifu, maana umetuondolea kila aina ya kifuniko kwa namna ambavyo walitufunika kwa maelekezo ya kwao, ili kwamba tusionekane au watu wasituone, wale waliobadilisha muonekano wetu. Kwa damu ya Yesu vifuniko vyote nina uhakika kwamba umetuondolea. Hakuna kilichofunikwa kinafunuliwa kwa jina la Yesu. Mahali walikosema hatutaonekana, tutaonekana. Mahali walikobadilisha muonekano, tutakuwa na muonekano wa kwetu halisi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Baba yetu na Mungu wetu, maana wewe unatupenda. Heshima na utukufu na nguvu ni za kwako peke yako Mtakatifu, katika jina la Yesu. Tunaamuru wateja wengi kwenye biashara zetu, kibali maofisini kwetu, utiisho na heshima viwe pamoja na sisi. Siku ya leo ni wewe ulioifanya. Umesema tutafurahi na kushangilia. Achilia habari mpya kwetu. Baba aliyelala kitandani ukamuinue, aliye mgonjwa ukamponye. Asante kwa ajili ya yule mama atakayejifungua siku ya leo na kunyonyesha mtoto wake. Baba, asante Mungu kwa ajili ya amani ambayo Mungu imeachiliwa katika ardhi ya Tanzania. Asante kwa sababu utatuepusha na kila mjama na mpango wa kuzimu kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana Yesu, pokea sifa, kwa sababu wewe ni Mungu unayetupenda na kutuwazia mema. Heshima na utukufu na adhama na ukuu na uungu vyote ni vya kwako. Ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Baba mwema, Mfalme, nimeomba na ninaamini kwamba yote amekuwa umesema, tukiomba na tuamini ya kwamba tumekwisha kupokea na tuna uhakika tunazo haja zetu. Hakuna vifuniko wala hakuna kufeli wala hakuna kukwama tena. Chochote cha mtu kilichofichwa leo hii kikafunuliwe kwa jina la Yesu. Hicho kilichokwamishwa walikokifunika kinafunuliwa kwa jina la Yesu Kristo. Hizo barua za maombi zilizofichwa zinafunuliwa kwa jina la Yesu, zinaonekana leo hii. Habari njema ikasikike kwa watu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sante Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, maana wewe ni mwema na ni mwaminifu na tupenda na kutuwazia mema. Amen. Pendwa rafiki yangu, ninakutakia siku njema, siku ya baraka kabisa. Mungu akutendee mema. Kila kifuniko cha aina yoyote walichokufunika nacho kwa njia yoyote, kwa maelekezo yoyote, kinaondolewa katika jina la Yesu, kinapasuliwa. Endelea kuomba mtu wa Mungu, endelea kujiombea popote ambapo una mashaka kwamba kwa nini hivi, ondoa kifuniko, pasua kabisa vifuniko, viondolewe na maelekezo yake. Amen. Ulikuwa na mimi Lydia Kagisa, mtendakazi katika shamba la Kristo. Nikutakie siku njema. Namba yetu ya sadaka, maombi, ushauri ni namba 0757 11 16 39, 0757 11 16 39. Nikusihi mtu wa Mungu, toa hata sadaka yako kwa kushare na watu maombi haya. Nisaidie tu. Kwako yanaweza yakawa labda unaona kama ni maombi ya kawaida sana, lakini yakamfikia mtu kwake yakawa ya faida na ya baraka. Nikutakia siku njema na Mungu wa mbinguni akutendee mema. Amen.